Mchonganishi Part 3.
Hapa nikatulize kwanza akili. Hii siri unaonipa imenipa uzito. Baadaye nitarudi.
Ai, ngoja nikusindikize.
Haya. Habari unaonipa ndugu yangu. Asante. Basi unizingatie mimi na
Kuzingatia.
Unizingatie bwana, mimi unajua sina popote pa kutegemea zaidi yako. Na kujua yangu mzungu, una Mungu nyumba. Unizingatie basi.
Yaani hapa niko tu nalipita kuja kwa hali hapa. Maana kumfanyia hivi. Lakini moyo wangu umeumia sana. Ila namwachia Mungu.
Udugu wangu wakishua huyo.
Sio hoja na wewe mbona unaanza kuning'aniliwa hapa?
Wakukaa kwenye nyumba samahani.
Kwa maana hiki shoga yangu nyumba ni nyumba tu.
Shoga yangu yani wewe. Jana nimekuja shoga yangu nimegonga hapo kwenu.
Jana saa ngapi?
Kimya. Nimekuja asubuhi kama kawaida yangu. Nikaja mchana. Maana ukiona nakuja kutwa mara tatu ujue nina jambo.
Ehe, jambo gani hilo? Maana sio kuja toka jana hivyo mpaka leo tunakuja tena hapa kwa.
Yaani huwezi amini asubuhi, mchana, jioni nimeripoti hapa.
Haya, nimwagie hayo madude.
Nagonga. Sema wewe unaga kifua, ukiambiwa kitu unakurupuka.
Wewe ndio umeanza. Sasa sina kifua wapi? Unataka kifua cha aina gani?
Utavumilia?
Ah, nitavumilia tu. Yaani sina.
Utakaa na siri nitakayokupa?
Wewe bwana naye unazunguka. Eh, mimi hapo tu ndo nakuchosha hapo hutaki nenda naye.
Mimi nimetoka huko nilipotoka toka jana nahangaika, nasema ngoja nikampelekee ubuyu.
Eh.
Sasa unaniambiaje hapa niende, naendaje na ubuyu?
Sasa kuongea usha.
Maana kila nikilala shoga yangu sipati usingizi. Jana sijapata usingizi jana.
Ehe. Ah, jambo tena linaonekana zito mpaka usingizi umekosa shoga yangu.
Nimekosa usingizi shoga yangu, jambo zito. Afu aliyesema hilo jambo sasa si mtegemei.
Eh. Wewe. Haya, nipe shoga yangu.
Yaani nakwambia simtegemei kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Unajua ni mtu wako wa karibu, ndugu yako wa faida. Yaani hata siamini kama anaweza kukufanyia kitu kama hicho.
Sasa shoga yangu basi niambie uongea wenyewe, maana yani unanitia kimuhemuhe kusema usemi, hebu niambie basi.
Ah, ngoja nikwambie shoga yangu, maana kukaa na jambo kwa muda mrefu pia siwezi. Jambo liloleta hapa, udugu wako, BFF wako, kwa kuvaa nguo sare, kwa kupika na kupakua, kwa shida na raha, ndo anakusambazia vitu huyo. Mambo yote aliyoleta hapa, mengine sitaki kuyasema, ila alilonichosha zaidi. Samahani shoga yangu. Utanisamehe, lakini jambo linachekesha, yaani limenichosha lakini linachekesha. Sio nikwambie shoga yangu, shoga yako anasambaza, bora angeniambia mimi, lakini kote kwa kuchafua anasambaza wewe
Mhm.
unajikojolea.
Nimefanyaje?
Hilo ndio jambo linalonichosha.
Ah, ongea vizuri kusikia, maana kama sijakusikia vizuri, mimi nafanya nini?
Wewe hapo unanilii unajikojolea kitandani,
What? Mimi huyo.
ndio alivyoniambia.